Kila mmoja na aina yake ya ushangiliaji na kila mmoja na staili yake, yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja. Mbele yako ni shabiki wa Taifa Stars akiwa na mdoli wake. Kaka, mambo vipi?
Bwana safi kama kawaida.
Huu mdoli vipi huu?
Huu mdoli kama kawaida unawakilisha timu yetu ya taifa bwana. Unaona eh. Unaniuliza swali gani hilo mwandishi wa habari?
Una scarf lakini mdoli naye pia umemvalisha bendera.
Ya, umekuja umekuja nawakilisha taifa langu, lazima nijidai, lazima nijivunie. Umeona, na leo Uganda lazima atajuta kuzaliwa. Umeona, tunasema hivi mateso sasa basi katuonea sana, lakini sasa hivi kuanzia sasa hivi mateso amehamia kwake Uganda.
Kwa nini?
Yaani sasa hivi Uganda atakuwepo anajuta kucheza na sisi. Umeona, mechi ya kwanza tumemgaragaza away. Umeona, na kocha wetu akiwepo ni mgeni, tumemgaragaza. Leo game ipo hapa nyumbani. Umeona, anasema hivi nyumbani kama nyumbani, ukiwepo nyumbani kwako mazingira yote unayajua. Nje wapi unapajua. Kwa hiyo mgeni lazima leo apotee. Tena kupotea sio kidogo, tunampiga 4 au 3. Na kitu kingine, yani leo Uganda hata kama wakimkodi nani msanii wao kamilioni hawatoki vile vile. Lazima tuwachinjilie mbali. Umeona? Na msimu wa 2022 23 lazima Tanzania tufuzu AFCON, na 2026 tu mashindano ya kombe la taifa tukianza kushiriki lazima Tanzania tushiriki. Yes.
Leo mvua imenyesha lakini mkasema hapana, tutakuwepo sehemu ya mchezo. Kipi ambacho kimekusukuma ukasema siwezi kuacha mazingira mengine, lazima nije uwanjani?
Ya, ni taifa kwanza, kwa sababu ukiangalia rais wetu Mama Samia amejitolea, tiketi amezinunua wote, kama unavyoona Watanzania wanaingia leo bure. Tiketi zote mama kazinunua. Utaachaje kuja kusapoti timu yako ya Taifa Star wakati mama kashalipia tiketi zote? Usipokuja uwanjani ushamwangusha mama tayari, kwa sababu mama atalipia tiketi zote kama hivi leo, alafu msijitokeze mashabiki uwanjani, siku nyingine kidogo yeye mwenyewe moyo atakufa moyo kununua tiketi zote.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Sipi au mshabiki wa Taifa Star.
Unatokea wapi?
Hiyo kivule baba, kivule.
Bana, pamoja sana.
Hamna noma.
Ni moja ya shabiki wa Taifa Stars, ana mdoli wake, anasema kwamba lazima leo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika mechi ya leo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi Manara TV ni miongoni mwa watu ambao tutakuwepo kuhakikisha kwamba lazima Uganda anaacha hapa alama kama ambavyo aliacha nchini Misri. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa, mshukuru Mungu.
Tanzania kifuani.
Tanzania, yani Tanzania leo Taifa Star na hata Brazil anaweza akafungwa. Unajua zamani Tanzania ilikuwa inadharauka kisoka. Lakini nikiangalia uongozi wa sasa hivi ambao unasimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kuwekeza kwenye mipira, anapenda michezo, tunaona sasa hivi Tanzania iko vizuri. Tuna wachezaji Samatta, tukiangalia pale kuna Feitoto, kuna Chuma Nondo. Sio kama nisoma Tanzania sasa hivi ndani ya miaka mitatu minne tunachukua kikombe cha AFCON. Hii ni Tanzania sasa hivi tuko vizuri, tuna mlima Kilimanjaro, tuna marami mazuri, Tanzania imeendelea, tuna magorofa, tuna vijana kama sisi tulioshiba. Hii ndo Tanzania. Kampala alipigwa kule goli na hapa anapigwa magoli mawili. Biashara imeisha.
Sawa, jezi iko wapi?
Sio jezi hapa nimeandika nini hapa?
Tanzania.
Maana yake kwamba Tanzania tuna furaha bana. Tuna furaha sana. Leo nawaambieni wana Tanzania, jitokezeni mkaangalie boli. Unaona sasa nataka niongee kitu. Kipindi tunacheza Tanzania wachezaji wa kununua walikuwepo, walikuwa wapo?
Walikuwepo.
Wanasema eti hao walikuwa wapo, kwani wanacheza wakina Sui, wakina Mayele wanacheza. Wanasema eti hao wachezaji wa kununua Tanzania wale wanaokuja Kongo. Mbona tulimpiga mtu Kampala goli moja? Biashara imeisha. Hii ndio Tanzania, tumewekeza kwenye boli, tuko vizuri. Asante sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekeza kwenye mipira. Hata nikitaka kuongea kitu kingine samani, hata tukiangalia hizi klabu Simba na Yanga, hatujawahi kuingia kwenye robo kimataifa, ni kwa ajili ya mkono wa mama. Tunamshukuru mama. Kama vipi Mheshimiwa Rais aendelee awe rais wa maisha yote, naomba iwe hivyo. Mungu asante. Tanzania leo sasa hivi tunafanya hivi vitu vizuri. Tunafanya hivi, tunampiga Mkampala, tunakuja hapa tunampiga. Asante sana, tunashukuru sana. Hapa sasa hivi kuna ulinzi, hakuna fujo, kuko vizuri, tuna uwanja mzuri. Sio kama nisoma, vijana tumeshiba. Tukiangalia hapa, tuja kuangalia wakina Mfaume wanapiga mtu KO, tunapata ushindi. Tukija kuangalia hapa tuna wao wakina Mwankinyo si nani, wanatangaza nchi, Diamond Platnumz wanatangaza nchi. Kwa hiyo Tanzania ndo tunaanza kufufuka. Sasa hivi tuna elimu bana. Zamani watu walikuwa wanawekeza kwenye elimu. Someni upate pesa, someni upate, lakini sasa hivi watu wanaangalia, jamani, angalia wachezaji milioni 30, milioni ngapi? Kuna watu mpaka mshahara milioni 4 hawataki kisa. Lakini sasa hivi Tanzania tuko vizuri. Miaka 30 ijayo Tanzania itakuwa Marekani.
Bada, asante na nikutakie mchezo mwema baadaye.